Taarifa nyingine ya habari itakujia leo saa 12 kamili jioni. Mimi ni Salim Kikeke. Asante.
Well, baada ya muda mrefu kupita, fununu zikawa ni nyingi, tetesi zikawa ni nyingi kuhusiana na gwiji wa habari na mtangazaji wa zamani wa shirika la utangazaji la Uingereza, yani BBC Swahili. Hapa namzungumzia the legend himself Salim Kikeke. Ametua sasa hivi rasmi pale EFM Tanzania kwa ajili ya kusoma habari kwa mara ya kwanza. So leo amesikika kutokea 255 kwa mara ya kwanza akisoma habari pale EFM katika kile kipindi kile cha Joto la Asubuhi. Lakini pia in spite of all that, Majizo pamoja na familia nzima ya EFM wameiunganisha hiyo pamoja na uzinduzi wa studio zao mpya za kisasa kabisa, ambayo ukiangalia hiyo studio unyamwezi ni mwingi ambao wanaweza wakarekodi hata wakiwa hata mapresenters saba wanaweza wakawa wanafanya kipindi, na ni studio pekee hapa Tanzania ambaye ina ukubwa huo na hadhi hiyo. So pongezi mbalimbali za watu kuhusiana na Salim Kikeke kujiunga na familia hiyo mpya ya EFM, japokuwa comments za watu wengi hawajadhani wala hawadhani kama ni sehemu sahihi. Of course wewe kama pia ni shabiki wa Salim Kikeke, umemsikiliza katika vipindi mbalimbali tangia yuko Radio Tanzania, hapa anamaanisha TBC, mpaka kwenda BBC Swahili pale London Uingereza, mpaka sasa hivi, unahisi ni kweli EFM sio sehemu sahihi kwa mtu mzima Salim Kikeke au anahitaji kupewa muda? Hebu tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zakwisha De La Cruz, lakini hii pia ni B Plus Trending.
Taarifa nyingine ya habari itakujia leo saa 12 kamili jioni. Mimi ni Salim Kikeke. Asante.